Na katika michuano ya kombe la AFCON mwaka 2023 huko nchini Ivory Coast, Jumatatu leo mechi zitazopigwa ni Senegal atakipiga dhidi ya Gambia saa 11 za jioni. Mechi ya pili itakwenda kati ya Cameroon saa 2 kamili usiku dhidi ya Guinea katika majira ya saa 2 kamili usiku za saa za Afrika ya Mashariki. Huku mechi ya tatu itakuwa ni kati ya Algeria dhidi ya Angola, mechi itayopigwa mida ya saa 5 kamili za usiku. Ni ratiba nzima ya mechi za AFCON Jumatatu ya leo tarehe 15 mwezi ni wa kwanza mwaka 2024, ambapo mchezo wa kwanza utakuwa Senegal vs Gambia saa 11 za jioni. Mchezo wa pili utaikutanisha Cameroon dhidi ya Guinea saa 2 kamili usiku, na mchezo wa tatu utakuwa kati ya Algeria dhidi ya Angola. Jumanne ya tarehe 16 mwezi wa kwanza mwaka 2024, mchezo wa kwanza wa saa 11 za jioni utakuwa kati ya Burkina Faso dhidi ya Mauritania. Tunisia atakicheza dhidi ya Namibia saa 2 kamili usiku, na Mali atamalizia saa 5 kamili usiku dhidi ya taifa la Afrika ya Kusini. Jumatano ya Januari 17 yenyewe Morocco dhidi ya Tanzania itakuwa ni saa 2 kamili za usiku. Mechi kali inayotegemewa Tanzania kuona wachezaji kama Faisal Feitoto akitegemewa kufanya mambo makubwa katika gemu hiyo itayochezwa Jumatano ya tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Huku mechi ya pili itakuwa kati ya Kongo dhidi ya Zambia. Mechi hiyo itachezwa saa 5 kamili za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Alhamisi ya Januari 18 mwaka 2024 itakuwa ni Guinea ya Ikweta dhidi ya Guinea Bissau katika mchezo utaochezwa majira saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Mchezo mwingine utakuwa kati ya mabingwa Ivory Coast Alhamisi hiyo dhidi ya Nigeria saa 2 kamili usiku, na Misri atakipiga saa 5 kamili usiku dhidi ya Ghana. Ni ratiba ya AFCON inayochezwa kwa nchini Ivory Coast, tukiona Jumatatu ya leo tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Mechi ya kwanza leo saa 11 jioni itakuwa kati ya Senegal vs Zambia. Mechi ya pili itakuwa kati ya Cameroon saa 2 kamili usiku dhidi ya Guinea, na mechi ya tatu itakuwa Algeria dhidi ya Angola saa 5 kamili za usiku. Hatimaye klabu ya Real Madrid yaisambaratisha vilivyo klabu ya FC Barcelona magoli 4-1. Kipindi cha kwanza tu kilitosha Vini Juniors kuwavurumisha Barcelona kwa kuweka kambani mara tatu kwenye ushindi wa mabao 4-1 mechi ya fainali ya kombe la Spanish Super Cup. Kukabia juu sio kitu kibaya, lakini lazima kuwe na mpango sahihi wa kufanya hivyo, na moja kosa kubwa lililofanywa na FC Barcelona ni kukabia juu, kutoweka pressure kwenye mpira kwa mpinzani wako wakati unakabia juu, kuacha space kubwa mbele ya kiungo chako. Hiki ndicho FC Barcelona walichofanya, wanakabia juu bila kuweka pressure kwenye mpira dhidi ya timu yenye wachezaji wenye kasi kama Vini Juniors, Rodrigo pamoja na Bellingham. Real Madrid wao ilikuwa wanakaa nyuma kwa idadi kubwa ya wachezaji wakifunga space ndani zaidi ya kuwaruhusu FC Barcelona wacheze pembeni ya uwanja, huku wakiamini hakuna madhara. Walipokuwa mpira haraka counter attack wanacheza 4-4-2 bila mpira. Kuna nyakati walikuwa wakicheza 4-3-3 ambayo inabana ndani ya uwanja. Vini Juniors, Rodrigo na Bellingham wametengeneza combination nzuri sana wakiwa na mali, hata pale wasipokuwa na mali wanazokaa wanaweka pointi nzuri uwanjani. Pedri yupo smooth sana akiwa na mali, anateleza tu. Robert Lewandowski ukiacha goli lake kali sana, lakini unaona kabisa kuna kitu kinachokosekana. Walinzi wa Real Madrid wamepiga sana kazi, a block, interruption, header, losing. Sidhani kama Kepa atarudi tena golini. Uzuiaji wa FC Barcelona haukuwa mzuri. Toni Kroos ni counter aswa. Real Madrid 4 FC Barcelona 1. Ni katika